Naam, kwa hiyo tunaanza na Mzee Salu. Mzee Salu vipi?
Mzee,
Huyu Simba Yanga huyu?
unaona kama naona kama vile hivyo Yanga huyu.
Wapi bwana wewe, hayo matusi kwangu. Yanga inatokea wapi hapa?
Hujapenda matokeo ya jana eh.
Sio masuala ya kupenda matokeo jana. Siipendi Yanga yenyewe sasa.
Huipendi?
Sio kwa matokeo jana. Hiyo Yanga yenyewe sasa mimi siipendi.
Sasa kinachokufanya usipende Yanga kitu gani sasa?
Nimekuja mimi hapa duniani mwaka 1958. Upo. Na nikakulia pale Kikwajuni Bondeni. Kikwajuni Bondeni mimi nikipanda juu pale nikuta Simba. Small Simba ipo pale. Kikwajuni ile, Kikwajuni ile. Wachezaji wa Simba wanatoka Dar es Salaam wanafikia pale kwenye kibanda kadogo, nyumba ndogo ndogo hivi. Lakini ndio klabu yangu mimi ya Kikwajuni. Upo. Kina Parmuki wale ni wanafunzi wenzangu, classmate wangu, kina Salum Mahero wao. Ndio classmate wangu mimi hao.
Sasa unatuambia we kumbe we Simba eh.
Mimi Simba, mimi Simba. Tena Simba kweli kweli, sio Simba mchezo.
Simba eh.
Sasa kwani Simba na Yanga ipi iliyokuja mwanzo, iliyozaliwa mwanzo?
Kuna challenge kwamba Simba na Yanga iliyokuja mwanzo, nitakwambia mimi Simba.
Kwani Simba si ndio tunaambiwa imezaliwa na Yanga?
Simba imezaliwa na Yanga.
Imezaliwa na Yanga.
Ndio maana kwa Simba imekuja mwanzo.
Yani Simba imezaliwa na Yanga. Kwa maana Yanga ilikuwepo mwanzo kuliko ni hii Simba.
Wapi? Sio kweli hilo.
Sio kweli?
Miembeni ipo na Kikwajuni ipo. Miembeni ndo Yanga na Kikwajuni Simba. Sio tuambia kwamba vipi?
Sasa mzee Salu vipi leo mtatoka?
Wapi?
Leo
Tena kwa mlango wa mbele, sio mlango wa nyuma. Sio tunatoka kwa mlango wa mbele fawaisha hivi hivi.
Waarabu mnawajua nyinyi?
Mimi mwenyewe
Sisi Waarabu tushacheza nao karne hizo nyuma, katini mpira hujaanza kucheza. Upo? Pale alikuwa goalkeeper mambo sasa. Huyo wa Simba huyu. Waarabu wateremka kuna kwa majukwaa wakaenda kavua gloves, walikuwa na mashaka naye kwamba kwenye gloves kaficha kitu. Waarabu wao hao, uliza unajua mpira na walikuwa wanaona mpira wazo. Sio leo.
kwa sababu mimi nataka nifuge ndevu kwa sababu nasikia nikifuga ndevu Simba na Yanga wanakuwa wanaogopa.
Sasa hatukwanza leo hii kitu sisi.
Wanaogopa sana.
Simba nini kufuga ndevu ni sunna ya Mtume hiyo. Sio hiyo kwenye Simba wa Yanga na Simba. Hapa hata siku moja. Hiyo kufuga ndevu hii ni sunna ya Mtume bwana. Au kunywa upara hivi. Hii ni sunna ya Mtume.
Asa mbona nyinyi mnaogopa sana mkiona watu wanafuga ndevu?
Hamna, hamna, hatumuogopi mtu sisi.
Mnajua kwamba leo mkifungwa leo ndo safari yenu ya kwenu. Hamwingii tena.
Sisi hata kama tutakuwa hatuingii, hatu na leo ndo safari yetu. Labda nikwambie ni kitu. Kwanza nataka mjielewe, nataka mfahamu. Katika hii dunia kuna mambo usijiwekee kwamba mimi ndo mimi, mimi ndo mimi. Jiwekee kwamba mimi hapa nilipo ni maiti mtarajiwa. Sasa hivi mimi nitakuwa almarhum. Sasa ukajifanya kwamba wewe ndo wewe tu, kufa hukutaki, hukujui kufa.
Na huwezi kuifuata pepo kama hujafa.
Unaona tu tatizo hilo. Sasa
Lakini wewe mzee Salu unaongea hivyo, lakini wenzako Simba wenzako wana maneno ya kejeli, wana maneno ya kutukana Yanga wenzao wamefungwa jana.
Halo, nikwambie ni kitu kwanza. Kuna Simba wako Simba wanaojua mpira na Simba wale ambao wanajua mchezo. Hawezi kutukana Yanga wala hawezi kutukana michezo kwa sababu anafahamu.
Wanafahamu.
Lakini wale ambao chokoraa atatukana.
Ina maana siwa nini wale wapenzi tu.
Si Simba kweli hao. Hata Firauni wa Simba ndio nakwambia hao. Kwani Firauni wa Simba wapo?
Ina maana kuna Firauni wa Simba.
Wapo.
Hili jina jipya hili.
Wapo wanaleta utusi utusi matusi. Maana kile kitu si tusi.
Hili jina jipya lakini la Firauni wa Simba.
Firauni wa Simba ndio kwanza kusikia wewe.
Ndio hao wanaokejeli kejeli.
Wana kejeli kejeli.
Hapo wamekuja ndugu zetu Azam hapo. Walipokuja ndugu zetu Azam wamekwenda kuwanunua wachezaji wa Simba kwa shilingi 10,000 na t-shirt moja ili kwamba wende wakaizomee Simba amani hapo. Ni mnalijua hilo?
Tulijua.
Basi limefanyika hapo Unguja tena juzi tu wiki iliyopita.
Hatulijui.
Hao Azam na waje kunikanusha mimi kama hakufanya hivyo. Waje kunikanusha.
Una uhakika mzee?
Ndio maana nikasema shilingi 10,000 wametoa na t-shirt wametoa.
Simba subiri, unakuwa unajua hawa Yanga jirani zako hapa lakini.
Hawa hapa jirani zangu na Simba ndo wale pale kwetu. Mimi kama nisema haya nasema nitasema mo ndani ya Yanga mimi nitakata nisema.
Twenzetu.
Sini hofu mtu mimi.
Twenzetu ndani ya tunaingia ndani ya maskani ya Yanga kwa ajili tuna Cholo njoo, Cholo njoo.
Twenzetu.
Niweke hapo pale kwa tukani tu kwa.
Cholo njoo. Hapa Mzee Salu anasema kwamba Yanga amefanya nini?
Wa Azam ndio walokwenda kuwatongoza watu wa Simba na wakawapa shilingi 10,000, wakisha wakawapa na t-shirt moja.
Anakuja yule,
anakuja, njoo.
Anasema nini?
Anakuja. Njoo, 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 njoo. Ah, njoo huku, njoo huku.
Njoo bwana. Mzee Salu huyu hapa. Mzee Salu njoo.
Ah, sikilize mzee Salu.
Ngoja kwanza. Alipokuja hapa kasema vipi?
Kwamba vipi?
Inakuwaje nini?
Kwamba vipi?
Inakuwaje nini? Kasema vipi?
Kwamba vipi?
Kalita vipi?
Umemwita vipi kwanza?
Mta vipi? Messi mjui. Inakuwaje kwenye taasisi ya watu?
Hapa sasa inakuwaje Sheikh? Inakuwa Sheikh. Cheo changu
Kwa hiyo shehe sio?
Kumbe unajua kama huyu shehe.
Shehe huyo. Shehe huyo.
Huyu shehe.
Ah, bora tu hama magoni kama shehe.
Maana nakwambia jana.
Magogoni.
Kwa
Nakwambia jana mmepigwa vibaya sana.
Kahama Magogoni.
Waarabu si haja tupiga. Waarabu tunasubiri Guantanamo ndio tuwapige wao. Wao hapo na kilio. Sisi hatukulio sababu sisi tunacheza mpira wa kibinadamu. Sisi tunacheza mpira wa kibinadamu. Tunasubiri nyumbani na sisi tupale kama kuchezea hao na sisi tuwachezee.
Wale kicheza kipaka ni wewe.
Wao sio kipaka. Sio kipaka. Game ni kawaida. Kuna kufungwa na kushinda. Mawili hayo uyafahamu. Kwa hiyo mimi nimetoka pale kwa ajili ya kwenda kutafuta ushindi. Nimefungwa, najua ni mchezo wa kawaida. Nasubiri nyumbani na mimi nje nipapatue jinsi ya hali nilikuwa nimejipanga kama walivyojipanga wao kwao.
Wapinzani wenu vipi leo mnaojiana?
Wapinzani wetu sisi shehe wangu Wakitoboa tu.
Watashinda leo?
Ile wakitoboa tu basi laki natoa mimi leo.
Laki.
Laki hiyo. Laki hiyo.
Mimi.
Kuna laki Simba akishinda leo.
Natoa kwenye uongozi wa Yanga.
Simba akishinda leo laki
kwenye uongozi wa Simba.
Kuna mimi mzee wa Simba njoo nikabidhi mimi.
Utapewa elfu 10,000 ukatafuta kijana na watoto.
Kuna laki leo.
Wakitoboa laki nzima.
Unatoa laki Unaitoa laki.
nzima na wapo laki.
Ah, unaitoa. Jamaa.
Ndio wachawi wenyewe. Hao ndio wachawi wenyewe. Sio wachawi hapo. Ndio kina hawa.
Hawa wachawi.
Sawa, hao ndio wachawi wenyewe.
Wachawi hawa.
Subiri kwanza. Oya, oya, unafanya nini kwanza hapa?
Unafanya nini kwanza?
Unajua kuna watu wametia mkono. Sasa mimi kawaida yangu mtu akitia mkono mimi namaliza moja kwa moja. Kwanza leo Mwarabu anakufa goli mbili. Mwarabu leo anakufa goli mbili.
Goli mbili.
Hawa watoto wadogo sana kwa kweli. Hawa bwana watoto wadogo sana. Oh, pointi 4, pointi 4, oh, pointi 4, pointi 4 nini jamani? Wanaume wacheni wanaume wapo leo uwanjani jamani.
Mwanamume nani? Mwanamume alikuwa mwanamume alikuwa na yai.
katika hii Mimi ndio kutambulisha shehe.
Mwanamume alikuwa na yai.
Wewe mtoto mdogo sana.
Nalo.
Wewe mtoto mdogo sana.
Huwezi kuwa mwanamume shehe. Mbele ya Yanga. Yanga wewe ni bwana wako.
Mimi ndo mwanamume wako wewe. Mimi ndo mwanaume wako.
Mimi ni taasisi kubwa. Huwezi kucheza hata soka
Mimi ndo mwanaume wako bwana.
Na kama unajaribu wewe, ukishinda mimi nakupa laki.
Laki nzima. Chukua pesa hiyo. Mtoto mdogo kabisa. Nasema tena. Nasema tena shehe huyu. Mtoto anachukua 500,000 nyumbani leo.
Laki
Laki tano nyumbani. Chukua 500,000 nyumbani. 500,000 nyumbani.
Laki tano.
500,000 nyumbani.
Laki mbili, laki mbili, laki moja, laki tano.
Njoo, njoo, njoo.
Muda njoo.
Wale bwana sikiliza. Tukijana na Mungu, usiwe na wasiwasi. Leo Mwarabu tunamtawaza goli mbili safi kabisa. Safi, haina doa hiyo.
Haina doa.
Haina doa. Shafahamu. Na leo tutakuwa na surprise yetu nzito hapa kugawa sifa.
Leo hapa.
Surprise yetu nzito ya kugawa sifa.
Saa ngapi hiyo?
Kuanzia saa 1 kamili muhudhurie katika tawi letu la Simba.
Ushafika sisi.
Muje upate surprise nzito. Wala msiwe na wasiwasi na sisi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah Mwarabu anakufa leo.
Anakufa.
Anakufa.
Haya bwana.
Na natoa ahadi robo tunakwenda. Natoa ahadi robo tunakwenda.
Inshallah.
Watoto wadogo toa. Wasishughulishe.
Hawa.
Watoto sisi ndio wazalisha haya mambo bwana. Sisi wazalishi, hebu njoo kamera kidogo kwenye tawi.
Njoo, njoo.
Hebu njoo njoo.
Njoo bwana.
Tunataka tuiangalie la Simba.
Leo bwana Mapambano haya leo ya Simba na Yanga hawa wanakambiana sana.
Wanaume Leo tukijaliwa na Simba watulie.
Wanaume hawa.
Watulie dua kwa wingi, lakini leo hatuna wasiwasi. Leo hatuna pressure, hatuna kitimtimu chochote yani. Leo jamaa anakufa. Wala msio na wasiwasi. Leta maneno yako.
Haya. Kwa hiyo bwana Njoo. Huyu Simba. Oya, Simba Yanga.
Wewe Simba Yanga. Mbona mnatambiwa?
Subiri kwanza.
Mnatambiwa.
Huyu Yanga.
Njoo Yanga. Yanga njoo bwana Yanga bwana.
Hapa lazima uzungumze naye.
Sasa unatambiwa unaondoka. Zungumze naye.
Jana nyinyi
Baada ya jana kuwapa sifa soda, leo tunawapa sifa mtindi. Mtindi hakuna mtu mtindi kwa keki halwa leo. Hatuna pressure hizi.
Kuna mazungumzo naye?
Mazungumzo hayakosi, mazungumzo yapo. Mazungumzo, mchezo ni mchezo.
Wataka nini kwangu?
Na ukikubali mchezo lazima uwe mshindani. Kwa hiyo jana sisi tumefungwa na tunajipanga, tunaendelea tena kujipanga.
Unajua kama mmefungwa?
Tunajua kama tumefungwa. Na ndio mchezo. Mchezo bila kufungwa hauwi mchezo.
Na pointi ngapi mlisema?
Na pointi 4.
Mlikuwa mmesema mmeenda kuchukua pointi zenu tatu vipi?
Ndio mwanamume.
Mmezipata mjazipata?
Mwanamume lazima aseme.
Mmezipata mjazipata?
Huyo ndio mwanamume.
Mwanamume jana alikuwa nani kwanza?
Mwanamume lazima aseme.
Ngoja kwanza basi, mwanaume jana alikuwa nani?
Sote wanaume.
Hamna. Mwanaume alikuwa nani jana Hebu zungumza kweli.
Sote wanaume.
Niambie mwanaume alikuwa nani?
Sote wanaume.
Hapa tuelewane posho ni mwanaume.
Sisi
umepiga vizuri pu pu.
Nakubalika. Nakubalika. Na ndio maana mwanamume anaposhindwa, anaposhindana, mmoja hushindwa, na ndio maana
Sasa wewe shehe umeacha mapaja nje. Baada ya kuacha mapaja nje, mwanamume kaingia kati. Nani mwanaume sasa hapo?
Hii kuacha mapaja nje jumla ya mchezo, yote ni mchezo. Unaweza kuacha mapaja nje, jumla ya mchezo ni jumla starehe.
Nakukaribisha sasa leo kwa wanaume, kwa wazee wa kazi, kwa mabwana zenu waliokufanyeni mpaka mwingie katika likombe. Simba wana najasa. Shafahamu wazee wa porini. Tunamchapa leo mtu mbili bila.
Tatizo, si tatizo.
Tunamchapa mtu mbili bila.
Na
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unatakiwa ufike mapema hapa uje upate sadaka yako kwanza.
Kama tuna michezo tunakutakieni heri.
Sasa mimi cha kukuahidi.
Naam.
Yaani kesho asubuhi mapema utakuwa ufike nyumbani pale uje uchukue kilo za tende na za mchele inshallah.
Nakubalika, asante sana.
Kesho asubuhi.
Asante sana, asante sana.
Kilo ngapi? Kilo ngapi?
Kilo 5 za mchele na za tende kilo 5.
Huyu tu au
huyu bwana nampa. Huyu bwana. Sisi nimuoneshe tu kama kazi inaweza.
Bwana.
Chukua vizuri.
Nashukuru bwana.
Unataka kilo ngapi?
Vizuri kidogo.
Kilo 5.
Simba hii,
Simba ikishinda.
Simba ikishinda.
Kilo 5 za tende.
Azidi ashinde. Ashinde.
Hebu njoo. Hebu itakie heri Simba leo.
Nakwambia vipi? Sisi tu wana michezo. Jana Yanga tumefungwa 2-0. Na sisi leo kama tuna mchezo wa Tanzania tunamtakia Simba ashinde hata kama ni goli 1-0 ugenini, lakini arudi na ushindi. Sisi ndio na michezo bwana.
Upate tende kilo 5.
Tende kilo 5 nipate jana. Nimeahidiwa bwana.
Ya Rabbi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wewe ndio muumba ardhi na mbingu, wewe ndio unaumba kila kitu. Ya Rabbi, jalie Simba ishinde goli 2-0 kama tulivyooteshwa katika ndoto zetu. Wala sisi hatuna wasiwasi. Kwa uwezo wa Allah sisi hatuna wasiwasi. Mwenyezi Mungu ndio ashasimamia hii mechi.
Nakubariki.
Mwenyezi Mungu ndio kashasimamia hii mechi. Hatuna wasiwasi na wao. Kuanzia saa 1 uwepo ndani ya tawi la Simba, uanze kupata sifa zako kwa wakati.
Asante sana. Asante sana.
Sawa?
Asante sana.
Wana Yanga leo hatutaki mfungue TV muje huku.
Asante sana.
Ina maana TV ya Yanga
wafunge TV waje huku.
Wafunge TV.
Wafunge TV waje huku.
Waje
kwa sababu hizi zifa tuliokusudia zitakuwa hatujui tugae vipi.
Haziwezi kwenda katika Kwa Yanga hajachukua sifa alafu akale kwao.
ya kabisa. Mwenyezi Mungu tuweke, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tuweke.
Amina, amina.
Sasa nikuulize kitu.
Bwana.
Ukishatoa zifa na umefungwa, je, kabla hujatoa zifa umefungwa, zile zifa zitalika?
Ngoja nikwambie kitu mwandishi, ngoja nikwambie kitu. Hii ni ya kufungwa kwanza haipo kwetu sisi.
Haipo.
Leo sasa ya kufungwa.
Sasa sikiliza mfano, utapoenda pambana na kitu na mwenzako anajia vile vile ushindi. Hata wewe Mwarabu unaenda kucheza naye na yeye anajia moja la ushindi.
Nimeshampima.
Ushampima.
Nimeshampima. Kwa maana kaambia jamaa analala goli mbili.
Analala goli mbili.
Nishampima zamani.
Unajua Sasa unajua kwamba mpaka sasa hivi Unajua mpaka sasa hivi
shehe, kesho sipo. kama kawaida. nyinyi waandishi kile naidi kila mtu atakula 10 10.
10,000 10,000. Sisi ndani kwanza Tukaangalia ndani mazingira kidogo humu.
10.
Tuangalie mazingira ya ndani humu kidogo.
Bwana mkubwa. Tano za tende kuna mtu kashapewa.
Naona uwanja huu unapendeza pendeza, TV nzuri.
Shilingi 10,000 10,000.
Watu wa Simba wamejipanga hapa. Naona leo mambo atakuwa mazuri hapa. Leo Leo mambo atakuwa mazuri sana hapa.
Katoa kidume.
Mzee wetu vipi? Mzee wetu vipi? Nyewe ushindi.
Sasa wewe hatukujui mzee uko wapi? Wewe uko Yanga uko Simba?
Mimi niko kati na kati, mimi ni mpenzi tu.
Mimi ni mpenzi wa timu zote mbili.
Wewe ni mpenzi wa timu mbili? Ina maana mtu akiwa na ndevu huogopi?
Kwa sababu ofisi yangu imekaa katikati hapo dukani. Kwa hiyo upande huku Yanga, upande huko Simba. Mimi ni kama muunganishaji kwa timu zote nipo.
Lakini itakuwa kwenye moyo wako utakuwa kuna kitu kimoja lazima unakipenda sana.
Hakuna hata kimoja.
Hamna.
Sina.
Kuna kitu kimoja lazima utakipenda ndani ya moyo wako.
Mimi ni mlezi wa matawi.
Wewe mlezi wa matawi.
Hayo hizo kana lazimishwa, lakini hasa hakuna. Mimi nataka kuanzisha Azam, tawi langu Azam.
Ni mlezi wa matawi.
Tawi lako Azam. Ina maana huna timu utakayo tawi la Azam wewe.
Taanzisha hapa Azam. Nikiwa na Azam tena tawi timu yangu itakuwa Azam.
Azam.
Naam.
Lakini na mimi na imani wewe bwana, usitudanganye sisi. Una kitu ndani ya moyo wako unakipenda.
Sina.
Hebu tuweke wazi tu.
Kwani Azam sikupenda? Azam sikupenda.
Azam kupenda, lakini najua watu mara nyingi wanakimbilia Azam. Wanapoanza unaona msalaba unakaa sivyo, meli kizama wajitoa waende kwenye meli nyingine.
Hamna, hizo ni fitna tu kati ya Simba na Yanga.
Fitna.
Inataka timu nyingine zisipate wapenzi kwa sababu ya yani kama ni
Zisipate wapenzi.
Wale Firauni ndio kwa hapo.
binafsi mna yale mambo ya kila siku ya Simba na Yanga, lakini Azam bwana ina watu na inaendelea kuwa na watu.
Ina maana leo wewe jicho lako unaona tu, una upendeleo.
Leo mimi ni mpenzi wa kawaida tu.
Mpenzi wa kawaida tu.
Atakayelala mimi niko pamoja naye.
Uko pamoja naye.
Naam.
Kwa hiyo huyu si Mwarabu wala si mzungu, huyu
Jamani,
Mimi si Mwarabu wala si mzungu.
yupo.
Si mzungu.
Simba anatoboa kwa mlango ngapi? Vipi? Simba anatoka kwa mlango ngapi? Mlango upi? Anatoboa kwa mlango wa mbele, sio mlango wa nyuma. Anatoka kifua mbele hivi.
Simba.
Ndio tunazungumza sasa na
Haya. Hapa tunataka tukazungumze na Mo.
Na Mo, Mo.
Mo, huyu ndio Mo.
Mo hapa, Mo hapa.
Kamera hapa kuna mziki.
Sauti, mziki sauti.
Kuna mziki, tunataka tuzungumze.
Mo bwana.
Njoo kameraman tuongee na Mo. Mo bana, tunataka tuzungumze wewe hapa katika tawi lako la Simba. Mo, hebu tuambie leo jamaa hawa unawafunga ngapi?
Leo mie Mo wa Zanzibar, mimi naitwa Mo wa Zanzibar. Tunawapiga bao 2 kuendelea 3.
2 kwenda 3.
Kwenda 3.
Unajiamini vipi hata usema hivyo?
Najiamini kwa sababu mimi kimataifa kwanza.
Lakini unajiona katika kundi lako huna pointi mpaka sasa hivi.
Sina pointi nachukua huko kwa Manga Leo hii.
Leo. Na unahakikisha kwamba leo ukifungwa huendi pale popote.
Mimi naendelea kwa sababu si marudiano yapo. Basi napiga nao.
Ina maana leo ukipoteza tu mechi, leo ukipoteza tu hata marudiano haina maana kushinda wewe.
Si nitapotezaje? Mimi leo ndo nashinda.
Leo nashinda.
Leo mimi nashinda. Mimi nashinda.
Umejipanga?
Ndio mtoto asubuhi niko hapa. Mimi Mo wa Zanzibar.
Wewe Mo wa Zanzibar.
Sasa Mo unatumia mganga gani wewe?
Mimi mganga wangu bwana, kusema lake mganga mkubwa sana nitumia mimi. Na majini ya Pemba na ya Unguja. Na hayo majini hayo kula yao vichwa vya watu. Mwazia vichwa vya watu, na mpaka sasa hivi nishafanikiwa kula vichwa vitatu. Kimoja kuna jamaa wa Yanga anaitwa Vuai. Umesikia? Wa pili Asa, wa tatu kuna mzee mmoja mzee Makame. Hao ndo sadaka yangu.
Kwa tayari ushawachinja.
Nishachinja hao. Haya na magoli matatu.
Haya, tunamuona kijana boda boda pale kwanza tunamfukuzia na yeye.
Haya, asante.
Habari za pirika kwanza raha.
Salama. Alhamdulillah.
Mambo ya boda boda nini naona leo kwanza siku ya sherehe bwana, nilikuwa boda boda leo usiendeshe.
Lazima tuende mbio ili tupate hela mwanangu. Yeah.
Unaonaje leo mwanangu na mechi ya leo?
Mchezo mgumu hasa tukizingatia kwamba tupo ugenini, lakini kama Simba tuna matumaini makubwa.
Mnajua leo kwamba nyinyi leo roho yenu ipo mikononi kwa Waarabu.
Hamna bwana, kama kakwambia na maneno.
Sasa unajua kwamba leo mkipoteza tu mechi ya leo, mjue nyinyi leo ndo safari.
Simba nguvu moja, 2-2 tunashinda.
Kweli una uhakika?
Kabisa. Uhakika.
Ushindi upo, mtatoboa.
Sisi sio wale wa jana. Sisi ni Simba.
Sasa wale wa jana kwa walikuwa kwa vipi hapa?
Sisi ni Simba.
Wale wa jana nyinyi walikuwa vipi?
Wale wa jana sio mashindano yao yale. Wale mashindano yao ligi ya bara.
Ligi ya bara. Ina maana ligi ya bara yenyewe hawakuwezeni hata.
Yeah. Sisi hatuwawezi kwa ligi ya bara wale. Lakini juu sana tunafahamika.
Uhakika?
Ali mwenyewe anajua timu ambayo inampa upinzani hapa Tanzania ni mnyama.
Mnyama.
Kabisa.
Sasa mmejipanga vipi sasa kwa hii mechi leo?
Tumejipanga sisi tunaenda kushinda mechi tu. Sisi tunapiga popote.
Kwa sababu mimi nasikia kidogo mnatumia tumia sana.
Nani amekwambia maneno dunia nzima mambo yapo? Wewe utumia mambo.
Nasikia kidogo kama mganga wenu wa Pemba mara hii yuko sawa.
Yeah. Sisi hatuna mganga wa Pemba, tuna mganga kila pahali.
Kwa kila pahali.
Yeah.
Na mtu asije kutia mkono wake leo.
Simba nguvu moja, Simba! Simba nguvu moja.
Kwa hiyo umezika ng'ombe lakini.
Ng'ombe? Tutazika hata ngamia.
Ondoka yule bwana.
Sasa jamaa anasema kazika ngamia, wewe umezika vichwa vya watu. Sasa Hamisi vipi?
Hebu njoo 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 njoo. Subiri subiri subiri.
Anakimbia. Kwa hiyo hivi vipi? Haya, twende kwa nani? Babu kubwa unatukimbia. Unatukimbia. Au tuje huko? Kwa hiyo tuje huko sio? Tuje huko.
Vipi huko? Simba Yanga huko?
Tunaenda hapa. Tunaenda hapa, tunaenda hapa.
Tunaenda hapa.
Vipi mzee?
Naam.
Fresh.
Anaonekana kama kanuna jana, matokeo ya jana hajafurahisha nayo.
Huyu kafungwa jana, kafungwa.
Sikiliza, mimi sio Yanga tena, tuheshimiane bwana.
Basi usijinipige bwana, samani.
Kubwa tuheshimiane.
Basi bwana, samani sana.
Yanga na jiwe, mimi napenda jiwe.
Sasa leo umejipanga vipi leo?
Leo napiga tu.
Unapiga?
Moja kwa moja, hakuna nenda uje.
Uhakika?
Naua.
Mimi na imani Waarabu bwana kule kwa watu wa
Waarabu, sikiliza, Mwarabu na Simba, Mwarabu anainua mkia tu, tunapiga fimbo.
Fimbo eh? Na maana leo mkipoteza mnajua leo safari.
Hatupotezi.
Eh?
Hawa makolo, naona makolo.
Yanga na Waarabu hata kwa hawa. Kama
Kama hawa. Nasikia mambo mpaka mnaitwa kama mjua hamna kitu nyinyi.
Kapigwa Yanga mbili.
Mbili.
Tumepigwa sisi wanaume.
Hao wanaofungwa hao Yanga sio wamefungwa na Ahali. Ahali muulize sisi tumemfanya nini? Wewe mara zote tukicheza na Ahali anafanya aje Ahali? Ni suluhu ni kipigo.
Itabidi leo mnatoboa. Hakika.
Ala, sasa unafunga ngapi leo?
Leo Mimi?
Unafunga ngapi?
Moja tu, mimi sifungi nyingi. Moja tu.
Moja.
Basi.
Hapo hapo imeisha.
Sasa mbona kama tubabaisha sisi?
Unaenda kuchukua huku huku tunaambiwa tatu
huku
moja tu.
Moja.
Ni moja tu.
Naona kama tubabaisha hawa.
Ndio hamna kitu.
Hamna kitu eh.
Sikia hivyo ndio hamna kitu.
Bwana mkubwa vipi mzee?
Tatu moja.
Zamu yako vipi? Sasa wewe Simba leo Simba anashinda ngapi kwanza?
Simba leo kama kawaida 3-0. 3-0.
3-0. Mbona mna wengine moja?
Sasa leo kwa mfano leo kocha sasa akimuingiza mchezaji gani sasa leo atakufurahisha leo?
Bwana sisi wachezaji wetu wote wazuri.
Sasa akimuingiza yupi sasa pale mzee ndio unajua bana haya ndio magoli yetu.
Kwa hilo mimi siwezi kujibu kutoka sisi tuna wachezaji wote wazuri.
Nasikia na nasikia mmepata mchezaji ambaye mmerudisha mchezaji Chama. Huyu Chama yuko vipi huyu jamaa?
Chama bwana ni kiungo kizuri sana.
Si mlimponda mwanzo mlisema anaenda Yanga mzee nini nyie sasa mchukue wazee?
Hamna, ni maneno tu ya watu.
Maneno ya watu eh. Si mlimdharau huyu?
Hapana. Si hatukumdharau, ni maneno ya Yanga.
Na imani huyu Chama atafanya vizuri akija kwenu.
Tuna imani hiyo.
Sana na atapata namba.
Lazima, na leo lazima ingie.
Na lazima acheze.
Kabisa.
Na mkiingizwa mna imani naye.
Tuna imani naye kabisa.
Hii nini?
Hii nini? Si sanda hii?
Si sanda.
Nini?
Si sanda.
Nini?
Oya.
Bendera.
Tunaonyesha bendera hii.
Mbona chafu hii?
Hebu Yanga hebu isome basi.
Ndio makamuzi yake hiyo. Hiyo ndio makamuzi yake.
Hebu
Hii ndio makamuzi yake, hiyo ndio makamuzi yake.
Simba. Hiyo ni kifo kwenda mbele kwa Waarabu leo.
Wewe, hebu tazama mdudu.
Hapo alipo analia wewe.
Tazama mdudu anatoka machozi.
Anatoka machozi gani? Analia hapo alipo.
Leo huyo.
Anachinja nani?
Ina maana
some kwa hati kubwa.
Huyo analia. Si Simba.
Soma sana pale, soma.
Ile Simba Sport Club. Alikuwa Simba Sport Club.
Chini huko.
Alafu manake nini?
Alama kengeza.
Ndio anashangaa.
Na kuna kauli kama nimemsikia huyu unasema kwamba kalitoa sanda ndo washajitia kwenye sanda lile.
Hiyo ndio ameisha. Nimeshakwambia ameisha.
Vipi? Mtihani bwana. Ina maana wewe Yanga leo huna wasiwasi.
Umekoga.
Umepima makoga.
Kamera. Kamera hapa bana, tuko na jamaa kashavaa kabisa za Waarabu hizi. Kwa sababu leo anajua kwamba anapambana na Waarabu.
Mimi sijavaa kanzu ya Waarabu kwa kumaanisha kwamba anapambana na Mwarabu. Mimi nimevaa kanzu kwa sababu mimi ni Mwarabu kutoka Misri. Mimi ni Mwarabu kutoka Misri. Umenifahamu? Mimi nimetoka kushuhudia mechi jana Misri, Egypt. Ndio nakorudi sasa hivi. Una Mswahili mmoja Jangwani kagawa utamu. Mswahili mmoja Jangwani kagawa utamu. Hapa hata Mwarabu ajukua Firauna. Firauna. Mula nasikia hapa utamu wajukua Arabu Firauna.
Nasikia Mula unakubali matokeo.
Bwana, wale ndugu zetu jana wamepata kipigo kitakatifu. Na leo hapa tunapoangalia mechi waje mapema.
Sisi hapa tunawapa mkaribisho. Hapa wataingia na mambo yao, hapa wataingia na maji na soda taka kitako, watakuja kuangalia starehe. Hapa leo pana starehe. Jana ilikuwa shughuli ya watoto, leo shughuli ya watu wazima. Kwa hiyo uje mule bwana. Umenifahamu eh? Shughuli ya leo shughuli ya watu wazima. Watu wanajua kucheza klabu bingwa, sio watoto watoto. Kwa leo washabiki wa Yanga wote tunawaalika hapa Tumbi waje waangalie mechi.
Kwa hiyo vipi? TV yao leo waweshe?
TV yao leo wafunge.
Wafunge.
TV yao leo wafunge waje hapa. Mnifahamu, hili ni tawi kubwa. Bei ya PRS mnaliona, hili ni tawi kubwa. Mnifahamu, linapendeza. Mshanifahamu, uongozi makini. Kwa hiyo TV yao wafunge waje hapa. Starehe zote utazikuta hapa. Ushafahamu? Kwa hiyo Mula tunakualika uje hapa.
Kwa hiyo leo ngapi mzee?
Leo ndo tunaanza klabu bingwa. Mwenye klabu bingwa yake Clatous Chota Chama, Mungu wa Lusaka, Mungu wa Lusaka amerudi. Kwa leo ndo tunaenda kuanza klabu bingwa. Na sio mara ya kwanza kuanza klabu bingwa katika mtiririko kama huu. Tulianza msimu mmoja hapo nyuma, Simba tulifunga mechi hizi mbili, tukaenda zetu Kenya tukapiga, tukarudi Tanzania tukapiga. Leo Esperance tunampiga kwao, alafu anakuja hapa anapiga tena hapa. Klabu bingwa, safari ya klabu bingwa kuelekea robo finali inaanza leo. Ushafahamu? Anaibisha anifuate. Mlifahamu? Anaibisha anifuate.
Mula, vipi unakataa?
Sasa sikiliza, ndugu zetu leo Yanga, ndugu zetu Yanga leo hawa wameamka asubuhi, wameenda kununua kreti 6 sijui 7 za soda, kwamba si haja tunywishe soda. Zile soda atakunywa wao. Watazitafuta zile na tutazinunua. Zile soda watazitafuta wenyewe wale na watakunywa wenyewe wale. Tunaonyesha leo wale. Leo wanawaibika.
Sasa
Mlifahamu? Leo Yanga wanaibika kwa sababu sisi haiwezekani kwamba taifa la Tanzania likaingia katika aibu. Sio Simba ni watu wa kuficha aibu. Sasa kama mwenzetu kashatia aibu, sasa tunaenda kusafisha ile aibu. Leo tunasafisha aibu leo.
Leo wewe mpira unatazama wapi leo?
Naangalia hapa.
Unaangalia hapa hapa.
Ndio.
Huondoki.
Siondoki mpaka dakika 90.
Mpaka dakika za mwisho.
Wewe dakika 90 nifuate hapa dakika 90. Dakika 90 nifuateni hapa. Nikimbia wapi? Raha inakimbiwa. Raha inakimbiwa. Mtu anakimbia nyumbani kwake. Leo starehe adili. Baadaye nifuate kimaliza mchezo.
Haya. Vipi mzee? Ushachoka? Au tunaendelea?
Bwana, leo ni mambo bashara.
Tuendelee. Wenzetu maskani pale.
Leo ni mambo bashara bwana, leo tunaenda
Yanga njoo, Yanga njoo. Yanga njoo basi.
yani bwana. Yanga vipi?
Utakuongea Yanga?
Unataka kujinadi?
Kwa unaogopa Waarabu na ndevu hao? Na ndevu ananiogopa.
Mama yetu yupo ne? Yanga ne?
Ananiogopa kwa sababu nina ndevu. Cholo, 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 Cholo. Cholo nakufuata wewe Cholo.
Leo bwana, leo pambano moto moto leo.
Cholo nakufuata wewe Cholo.
Leo challenge leo.
Cholo.
Vita nayo, vita nayo anakojo.
Cholo.
Ulifuta.
Cholo mimi nakufuata wewe unajua? Cholo bana mimi nakufuata wewe Cholo.
Kauli. Ati boda boda fanyia kazi kwa msitegemee kijio. Hapo unafanya kazi. Basi kazi kwenu ati. Au ana boda boda abiria anachukua hadi ati msitegemee kijio.
Nani huyo? Nani huyo? Nani
Hata kile kijio hamna mtu huyo.
Muongo. Muongo.
Huyo hamna.
Muongo nafiki wewe.